Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, fa lam nazal nuwasilu darsana an-nahwu alwadhihu, tukiwa tunaendelea na darasa yetu hii ya an-nahwu alwadhih juzuu ya pili. Baada ya kumalizana na anwa'u albinai, aina za mijengo, leo tutaingia anwa'u al-i'rabi, aina za i'rab. Na tulisema kwamba jina ambalo ni mu'rabu ni lile jina ambalo mwishoni kwake huwa linabadilika badilika. Sasa aina zake ni hizi, aina za i'rab. Na i'rab ni kule kubadilika mwishoni mwa maneno kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo hutangulia lile neno. Alqawaidu, kanuni inasema alahwalu allati ta'tari awakhir alkalimati, ay tusibu awakhir alkalimati almu'rabati arba'un, hali ambazo hufika hali hizo mwishoni mwa maneno ambayo yanabadilika badilika. Arbaun, ziko nne. Maneno ambayo ni mu'rab yanabadilika badilika hufikwa na hali nne. Hiya nazo arrafu, hali ya kwanza ni rafu. Ima neno linalobadilika badilika litakuwa ni marfuun, kwenye irabu yetu tutasema wanasbu, na hali ya pili ni nasbu, kwa hiyo jina ni mansubun. Waljarru, jina tutasema majrurun. Waljazmu, na jazmu pia, kwa hiyo tutasema majzumun, hicho kitu tutapokuwa tunakitia irabu na kikao kimeingiwa na jazmu. Kwa hiyo imma iwe marfu'un au mansubun au majrurun au majzumun. Hizi ndizo hali ambazo ta'tarib maana tusibu, hufika mwishoni mwa maneno ambayo yanabadilika badilika. Hizi hali nne watusamaa anwa'al i'rabi, hizi ndizo zinaitwa aina za i'rab. Alamatul i'rabi al-asliyatu, alama za irabu za asili arbaun, ziko nne. Wa hiya dhamma, ya kwanza ni dhamma. Kwa hiyo neno tutakaposema marfu'un wa alamatu raf'ihi, alama ya asili adhammatu. Wal fathatu, kwa hiyo neno tutakaposema hili ni mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu, alama yake ya kuonyesha kwamba hiki kitu kimenasibishwa ni fatha. Walkasratu, kwa hiyo neno ambalo litakuwa ni majrurun wa alamatu jarrihi alkasratu. Au pia alama nyingine ya asili ni wasukunu na sukuni. Kwa hiyo kitu tutakapotia irabu kwamba ni majzumun wa alamatu jazmihi as-sukunu. Hizi ndizo alama za i'rab za asli. Wayanubu anha, na hukaniaba ya alama hizi alamatun ukhra, alama nyinginezo zisizokuwa hizi. Hizi ni za asili, lakini kuna alama nyingine hukaniaba ya dhamma au ikaniaba ya fatha au niaba ya kasra. Alama hizo tudhkaru fi mawadhi'iha, zitataja sehemu zake, hatutozitaja hapa. Arrafu wan-nasbu. Sasa rafu na nasbu yashtarikani, hivi vitu vinashirikiana, ambayo alama ya rafu ni nini? Ni adhamma, na alama ya nasbu ni nini? Alfathatu, za asili hizo. Hivi vitu viwili yashtarikani fil asma'i, vinashirikiana kwenye majina, wal af'ali, na vitendo, kama alivyosema sahibu mulhati al-i'rab, farrafu wan nasbu bila mumani'i qad dakhala fil ismi wal mudhari'i, ya kwamba rafu na nasbu bila ya kuwepo kizuizi chochote vinaweza vikaingia vitu viwili hivi fil ismi, kwenye majina, wal mudhari'i, na vitendo. Kwa mfano tukisema Yadhhabu, hili jina ni marfu'un wa alamatu raf'ihi adh-dhammatu. Hiki kitendo hapa ni marfu'un wa alamatu raf'ihi adh-dhammatu dhahiratu fi akhirih. Lakini tukisema uridu an aktuba, i aktuba ni fi'lun mudhari'un mansubun bi an wa alamatu nasbihi, alama ya nasbu ni nini? Alfathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Kwa hiyo hivi vitu viwili falismu farrafu wan nasbu bila mumani'i, rafu na nasbu pasi na kuwepo kizuizi chochote, kad dakhala fil ismi wal mudhari, vinaweza vikaingia kwenye majina lakini pia kwenye vitendo kama alivyosema Sheikh hapa. Waljarru, na jarri, yakhtassu bil asma'i, kama alivyosema pia kwamba jarri inahusika na majina tu. Waljarru yakhtassu bil asma'i kama yakhtassu aljazmu, kama inavyohusika jazmu ambayo alama ya jazmu ya asili ni nini? Asukun bil af'ali. Kwa hiyo sukuni inahusika na vitendo tu kama inavyohusika jari ambayo ni kasra na majina tu. Hatutarajii kitendo tukipate na kasra au tupate jina limeingiwa na sukuni, hicho kitu hatutarajii. Kwa hiyo farrafu wan nasbu bila mumani'i qad dakhala fil ismi wal mudhari'i wal jarru yakhtassu bil asma'i wal jazmu bil fi'li bila imtira'i, kama alivyosema sahibu Mulhat al-I'rab, na ni kitabu kizuri sana. Allana nashra hadha alkitab insha Allah baada takmilati aljuz'i الثالث في النحو الواضح إن شاء الله. أن ملحق الإعراب كتاب رائع جدا للطالب وقواعدها منظومة فيسهل للطالب حفظها. Kwa hiyo rafu na nasbu zinashirikiana, lakini jarru tunatarajia tutapata kwenye majina tu, lakini pia jazmu itahusika na vitendo tu. Tuangalie baadhi ya mifano kidogo. Katika kila kifungu kimoja nitachagua mifano. At-tairu yahumu, ndege yuaruka, yatiru, ndege yuaruka. Tukiangalia hii mifano ya kwanza hii, alhiswanu jamihun, almau adhbun, maji matamu. Hapa ni mubtada na habari yake kwenye upande wa i'rabu. Kwa hiyo tuchukue moja, at-tairu. Kwa hiyo at-tairu ni mubtadaun marfu'un bilibtida'i wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih au fi akhirih. Alafu yahumu ni fi'lun mudhari'un marfu'un, na alama ya asli ya rafa ni tulisema nini? Wa alamatu raf'ihi au dhammatu, kama tunavyoiona hapa, adh-dhahiratu fi akhirih. Wa fa'iluhu huwa, inarudi kule kwenye ta'ir, aliyefanya kitendo cha kuruka ni yule yule ndege alitangulia kule. Kwa hiyo jumlatun fi'liyatun fi mahalli raf'i khabar mubtada au wal jumlatu khabaru almubtada'i. Hii ni habari ya mubtada. Kwa hiyo hizi zote tutaitia irabu hivyo kwamba mubtada na habari, hata kama ikiwa hapa habari yetu ni jumla fi'liya, lakini hapo adhbun ni khabar ni jina la kawaida na jamihun ni la kawaida. Jumla fi'liya ni hapa peke yake. Fal hiswanu mubtada'un, jamihun khabaru almubtada'i marfu'un. Okay. Yuqidu aliyun almisbaha. Yuqidu fi'lun mudari'un marfu'un alamatu raf'ihi dhammatun dhahira fi akhirih. Aliyun fa'ilun marfu'un alamatu raf'ihi dhammatun dhahira fi akhirih. Au unaweza kusema fa'ilun marfu'un bil fi'li, kwa sababu anayemfanya huyo awe na dhamma hapa ni hichi kitendo hiki. Alamatu raf'ihi, alama ya raf'u ni nini? Adhammatu dhahiratu fi akhirih. Alafu almisbaha ni maf'ulun bihi kwa sababu waqa alayhi fi'lu alfa'ili. Ama tazhafu aljunudu ni fi'lu na fa'ilu wake. Turiqul ashjar, miti inatoa. Tazhafu ni ile kusota, ile kutembea kijeshi kwa kutambaa, ndio tazhafu. Turiqul ashjar, miti inatoa Majani ni fi'lun na fa'ilu yake hapo mbele, kwa hiyo irabu ni maarufu. Okay, raaitu at-ta'ira yahum, kule ilikuwa ni at-ta'iru, hapa ni raaitu at-ta'ira. Kwa hiyo raa ni fi'lun madhin mabniyun ala al-fath muqaddarati ala al-alif man'a min dhuhuriha at-ta'adhur, والتاء ضمير المتكلم مبني على الضم في محل رفع فاعل، الطائرة مفعول به kwa sababu ndo nimeiona nimemuona ndege, kwa hiyo alionekana huyo ni mtendwa, kwa hiyo ni maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi, na tulisema kule alamatu an-nasbi ya asli ni alamatu nasbihi al-fathatu dhahiratu fi akhirih. Yahumu ni fi'lun mudhari wa alamatu rafi'i dhammatun dhahira fi akhirih, alafu fa'iluhu huwa inarudi kwenye ta'ira, fa'ilu hapo ni huwa inarudi kwenye ta'ir. Alafu hiyo yahumu, hiyo jumla ni hali, lakini hatutozungumzia mambo ya hali hapa kwa sababu mlango wake uko juzuu ya 3 inshallah. Sharibtu almaa adhban, nimekunywa maji matamu. Kwa hiyo kama kawaida, kama tulivyotia irabu hapo hapo juu, ama adhban, almaa nimekunywa maji, adhban inaweza ikawa ni hali pia. Dhallala alfarisu alhisana, amemdhalilisha yule mpanda farasi yule, alhisana yule farasi, yani ile amemwamrisha na farasi akatii. Lan yuqida aliyun almisbaha, lan harfu nasbin mabni ala sukun, alafu yuqida fi'lun mudari'un mansubun bilan, alafu aliyun na alamatu wa alamatu nasbihi hapo ni fathatun dhahira kwa sababu ndio alama ya asli. Ili tutoke kwenye asli kunatakiwa kuwe na dalili kwa sababu al-aslu baqa'u ala ma huwa baqa'u shay'i ala ma huwa alayhi, asili kitu kibaki vile vile mpaka kuje dalili fulani itutoe pale. Kwa hiyo hapo tutabaki vile vile alama nasbihi fathatu, kwa sababu tunaiona dhahiratun fi akhir. Alafu lan yuqid, hatowasha ambayo hiyo ni harfu lan, harfu nafin wa nasbin wa istiqbali, yani hilo kanusho ni la baadaye, muda wa mbeleni, na ndio maana tunasema harfu nafyin wa nasbin wa istiqbali. Yuqida fi al-mudari mansub bilan, aliyun fa'ilun, almisbaha maf'ulun bihi mansubun. Lan tazhafa aljunudu, irabu yake ndio hivyo hivyo. Tazhafa itakuwa ni fi'l mudari mansubun bilan wa alamat nasbihi fathatun dhahira fi akhirih, alafu aljunudu fa'ilun. Nadhartu ila at-ta'iri, jar wa majruri hapo sasa. Na tulisema alama ya asli ya jar ni nini? Kasra, kama tulivyoona alama ya asli ya rafu ni dhamma, tukaangalia hapa alama ya asli ya nasbu ni fatha, na tumeona kwamba fatha imeingia kwenye vitendo na majina, lakini pia dhamma imeingia kwenye vitendo na majina. Hapa sasa tuko kwenye jari ambayo alituambia aljarru yakhtasu bil asma'i. Nadhartu ila ta'iri yahum, nimemwangalia ndege hali ya kuwa anaruka. Kwa hiyo nadhartu ni fi'lun wa fa'ilun, au unaweza kusema nadhara fi'lun madhin mabniyun ala fathatin muqaddaratin lisukuni al-arid. Ushaona, man'a min dhuhuriha tawali arba'i harakatin. Harakani haziwezi kufuatana, hatuwezi kusema nadhara tu a. Kwa hiyo tabai au tatabu arba'i harakatin, hapo ndio almani. Kwa hiyo hiyo tu ni dhamiru almutakallimi mabni ala dhammi fi mahali rafi fa'ilun, alafu ila harfu jari mabni ala sukuni lam halala min al-arabi. Alafu at-ta'iri ni ismun majrurun bi ila, na tulisema wa alamatu al-asli, alama ya jari ya asli ni al-kasra. Kwa hiyo alamatu jarrihi al-kasratu dhahiratu fi akhirih. Alafu yahumu ni fi'l mudhari'un, ambapo hapo ni hali.
Lakini hatuzungumzia kwa nini imekuwa hali hapa. Yaishu samaku fil mai, samaki yuaishi kwenye maji. Na aljaru wal majrur hapo kwenye nadhartu ila at-ta'ir, aljaru wal majrur mutaalliqani bi nadhartu, wamefungamana na kitendo nadhartu hapo. Yaishu samaku, kwa hiyo yaishu fi'lun mudari'un, as-samaku itakuwa ni fa'ilun, alafu fi harfu jarrin mabni ala sukun, alafu alma ismu majrur bi fi. Nazala alfarisu anil hisani, ni hivyo hivyo ameshuka mpanda farasi kutoka kwenye farasi. Hapo tumeangalia na tumeona kwamba ni kweli kwamba jari inahusika na majina tu. Tukimalizia mifano ya mwisho alituambia aljazmu yakhtasu bil af'ali, jazmu ambaye alama ya jazmu ya asili ni sukun, inahusika na vitendo tu. Lam ambayo ni harf nafin wa qalbin, ni harfu ya nafi na qalbi, inakanusha lakini pia inageuza fi'lu mudhari' inakuwa kama vile iko katika wakati wa madhi uliopita, lakini pia wa jazmin. Kwa hiyo harfu nafyin wa qalbin wa jazmin mabniyu ala sukuni la mahalla min al-i'rab. Lam yuqid, hakuwasha. Unaona tunavyofasiri kama vile tukisema ma au qad, hakuwasha ni wakati uliopita, lakini lam yuqid pia hakuwasha. Kwa hiyo hii tunasema harfu qalbi kwa sababu gani? Kwa sababu inaigeuza fi'l mudhari' inakuwa kama vile ni fi'l madhi. Kwa sababu ukisema ma dhahaba Muhammadun lam yadhhab Muhammadun, maana yake ni sawa sawa, ma dhahaba hakwenda na lam yadhhab hakwenda pia, lakini ni wakati uliopita. Lakini kwa nini fi'l mudhari hapa inatafsiriwa kama madhi? Kwa sababu kumeingia lam ambayo ni harfu nafin wa qalbin wa jazmin. Wa yuqida fi'lun mudhari'un majzumun bi lam wa alamatu jazmihi sukunu, kwa sababu ndo alama ya asili. Adh-dhahira fi akhiri. Aliyun itakuwa ni fa'ilun marfu'un bil fi'li wa alamatu raf'ihi adh-dhammatu adh-dhahiratu ala akhirih. Alafu al-misbaha haikuwashwa, hakuwasha Ali taa, kwa hiyo taa haikuwashwa, maf'ulun bihi ni mtendwa huyo, na alama ya mansubu na alama nasbihi, na alama ya nasbi hapa ni alfathatu dhahiratu fi akhirih mpaka mwisho. Pia lam yazhaf jundiyu ni irabu yake ni hivyo hivyo, jundiyu hapo itakuwa ni fa'il. Alafu lam turiq shajaratun, mti haukutoa au miti haikutoa nini? Haikutoa majani. Kwa hiyo shajaratun itakuwa ni fa'ilun. Wal i'rab kama qaddamna anifan. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'la wa a'lamu wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran walhamdulillahi rabbil alamin.